Hello everyone, it's a very radical Ngombo Isik Adablic Vinicius Gonosius TV channel. What are this TV show? And we are here to discuss how did we grow up? Where did we grow up? We are going to get this from local and international celebrities. Guys, let us join our hands together. Welcome a man that we've been looking up to. Welcome, Mr. Onjiri the comedian. Oh, Onjiri.
Yes.
How are you, my guy?
What are we?
Yes, my guy.
Nimependa venye umesema the man that you've been looking up to.
Hey.
Yes, that's a good thing.
You know when you were growing up, kama bado tulikuwa wadogo. Pale nini ngano adega nyawawa. Akuon odiochieng' ma kawuono. Ma kuon maneno ni. Kuon kado manie mesa Onjiri wuod Onjiri madhi meja. How are you, my guy?
I'm very fine.
Yes.
Yes.
Welcome to WUOD ADHIS TV show.
Thank you so much.
Yes.
Asante sana kwa kunihapa.
So actually tell my guys a slight introduction of yourself.
Okay.
Your real names.
Yes, this is Odenkeng Pakambura Nyathegi ng'ato ema pielo komiyo wang'e ni ber ber otada sitanda iko ni ogwe kitolo chuny nam kik kudhe mach rabolo keyedhe kekeao kekeao radere makodore ni kidol to semana chako. Yes, my names are Peter Ouma. Those are my real names. Yes, but my stage name is Onjiri Comedian, Onjiri the actor. I'm an actor, I'm a producer, I'm a director.
Yes.
Yes, of course.
So tell us, Uli, where did you grow up? Where did you grow up, actually?
Okay. Basically, I'm a child of two cities. I'm a child of Nairobi City. I'm a child of Homa Bay City because I was born in Homa Bay. I came to Nairobi when I was still young. I started learning in Nairobi, Dandora State. Yes, up to around class 5. Then I went back to Homa Bay, Rangwe, in Ushago. Yes.
Oh, Ushago ni Rangwe?
Yes, Rangwe.
Okay. Homa Bay chetu.
Homa Bay.
Ari wuod Suba bwana.
Amor kodi. Suba mano kama Mbadi wuoke. Finance minister.
Yes.
Yes.
Pesa nindo dala.
Pesa inalala ndani ya usenuko, ndani ya Ginene Lake.
So Mr. Onjiri, umesema umegrow hapa Nairobi.
Yes. Yes.
Partly and partly nyumbani.
Yes.
Tell us your childhood experience.
Childhood experience.
Mama, which born are you?
Okay.
Yes.
I'm a second born in a family of six.
Six.
Yes. Two boys and four girls.
Okay.
Yes.
Hii maisha ya ushago kidogo kidogo, hebu tuambie maisha ya ushago venye kulikuwa.
Unajua maisha ya ushago haikuwa rahisi. Unajua mtu umezoea hapa kukulanga Blue Band na mkate na nini na nini asubuhi.
Yes.
Then unapata kazi imeishia fadhe, then umerushwa ushago. It was not that easy. Kwanza kuamka asubuhi kuenda shamba ni kitu ambayo hukuwa umezoea. Unajua hata kuari unashikwa aje. My friend. Ilikuwa ni inaitwaje, umesukiswa daraja. Umetoka Nairobi umeingizwa ushago direct pale Homa Bay. Kazi ni kuenda kudoyo, kazi ni kuenda kukomoza. Hizo watu wataki kujua. Mtu mkisika opara, huyu amesika opara hii pande, mwingine amesika opara ile pande. Ni kupuro. Nilikuwa naona siku mrefu sana.
Siku mrefu.
Yes.
So you are not used to this thing.
Sikuwa used to them.
Lakini daddy alikuwa anaamsha nyinyi asubuhi. Kulikuwa umejua Homa Bay, we had ile ya kupura na ng'ombe.
Yes. No, sisi haikuwa kupura na ng'ombe. Sisi kama ni kwenda kulima, it was the hard way, unapatiwa jembe, shika hii jembe. Leo ni siku ya kulima. Mnaanza na hapo. So unasikia ni fadhe kazi ilikuwa imeisha. So tumerudi ushago. So you are starting from down.
Down.
Unaamka asubuhi umechukua jembe, unaenda kulima. Una get? Yes, that's how we started.
Anza kulima.
Yes.
Ng'ombe kulikuwa nayo kukwayo grazing.
Unakuwa wapi umetoka Nairobi kazi imeisha. Umerudi nyumbani.
Onjiri, you grew up a very nice environment. Nairobi bwana. Eh? Unajua sisi wenye unaamshwa saa 11 unaenda kupura na do plowing, they call it plowing.
Yes.
Na ng'ombe all saa 2 ikifika unafanya ile kitu. Unajua kukamua.
Yes, nyiedho.
Then unachukua ng'ombe unaenda kugraze. Eh? Hapo umejua ukicheza kidogo na ng'ombe chako ikule nini ya mtu.
Mimi sasa hiyo nilikuja later sasa.
Okay.
Nikisharudi ushago sasa nikaanza kujua hizo kunyiedho, nikaanza kujua hizo kupuro na dho. Sasa nikishafika ushago pale, tukifanya mpaka mali. Unajua ile wakati pesa haikukua. Yes, na ndio kesho mpate pesa, hiyo time ilikuwa ni 50 bob. Mtu anakukauntia okang kama 20 hivi na anakuambia hiyo ndio part yako yenye ulime umalize. Unapata mimi ndo nimetoka Nairobi, sikuwa nawezana na hiyo kitu. Nalima the whole day. Watu walikuja wakalima 2 hours, watu wakaenda washapata 50 bob yao. Mimi 50 bob yangu ndaipata jioni. Nimeshalima nikachukua break, nikachukua tena break ingine, nikachukua tena break mpaka jioni sasa ndafika mahali pangu pa mwisho. Ndio nipatiwe 50 bob.
50 bob.
Iko amal, umepiga amal kweli?
Onjiri, which year was this? Because 50 bob kitambo najua ilikuwa pesa mingi bwana.
Yes.
Which year was this?
Hizo ni niseme late 90s hapo.
Hey, 90s Onjiri umesha kuja Nairobi ukaenda nyumbani.
Nilizaliwa Nairobi, bro.
Onjiri.
Yes.
Saa hukubeba hii kitu, we used to carry this naitwa not a data, okapu with bando inside. Unaenda kurega, eh?
Ah, hiyo nayo sikufanya kwa sababu unajua tulikuwa na wasichana wengi. So most of the time ndio walikuwa wanaenda kurego.
Okay, so ladies, okay.
Yes. Yes.
Ah, now get you. Onjiri, how was your child nini? Venye ulisoma ukaingia shule ukaanza kupigana na masomo kidogo kidogo. Tell us more about this.
Okay, nikitoka hapa ni class 5 nikaenda nikaingia shule Sinyogo Primary huko Rangwe. Yes, so hapo tulikuwa tunaamka zile dawns kama kawaida. Unajua tu kuamka ngware.
Saa ngapi?
Una 6.
Saa 6.
6 kwanza unaingia shamba, ukishamaliza shamba ndio unaenda shule. You understand? So tukaenda hapo ile kutembea isafe wenye ile kutembea ukienda shule. Yes, kwa tunatembea. Saa zingine unakimbia unarudi kutoka lunch, ukifika kwa nyumba unapata ni umbwa imelala hapo kwa madhe, hata amesahau watu walikuwa shule, mlikuwa shule. Ati gani mtoto wangu, you have come back. You're like, yes, I'm just here, mom. Wow, I forgot. Okay, do this. Go into the kitchen. You'll find some mariewa ama some rabuon. Unajua ngwashe, Potatoes.
Sweet potato.
Yes. And cassavas. That is why I ate sweet potatoes and cassavas up to today. I ate those things in ushago bwana. Hey,
Sasa hiyo ukiona akili inazunguka.
Siwezi kula. Kula tu mkate. Nilizikula hizo vitu na mahindi boilo. Hey, na sasa umetembea kwa sababu shule haikuwa karibu. Umetembea like 2 kilometers from school.
2 kilometers.
Yes.
Walking. Hiyo umerudi lunch.
Umerudi lunch.
Tena 2
Na tena 2 kilometers na hujapata chakula. Umetembea like 4 kilometers bila food. Kitu umekula ni sweet potato. Uende ukae tena kwa class. Sasa uko na maths double. Ama ni history, umechoka hata usikii kitu mwalimu anasema. But we plowed through that. Tukaenda tukaenda mpaka tukafika tukaingia secondary school. Secondary school nimesomea Homa Bay High School pale. Pia hapo nimesoma Homa Bay High School. Nusu nikarudi tena nikamalizia huko Nairobi.
Oh, kuna Nairobi.
Yes.
Onjiri, hapa tuko primary, but tuko hapa kwa primary. Kuna mwalimu mwingine alikuwa anakupea shida kidogo ama you were just bright from the start?
Mimi shule nayo niseme tu shule sikukuwa na shida sana. Because I was somehow bright in school. But nilikuwa na marafiki wengi sana walikuwa wanajiitanga mapera section.
Hiyo ndio.
Mapera section wale walikuwa wanapoteleanga kwa mapera. Kwa sababu unajua lesson ya kwanza mostly ilikuwa ni maths. Na tulikuwa na mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Mr. Oyier. Alikuwa anakujanga anaandika hivi topic pale, kama ameandika leo tutafanya multiplications. Anafunza na anatoka. Kesho lazima ukuwe na kitabu iko na 100 questions zimeandikwa na ziko answered. Yes, ziko andikwa na ziko answered. Hapo hajui mahali utatoa, lakini lazima zikuwe correct answers in the same topic. Nakwambia watu wengi walikuwa wanaingia ndani ya mapera.
Umeita aje mapera what?
Mapera section. Ndani ya mapera. Au mnatoka nao asubuhi mkienda shule, lakini kwa parade yuko.
Ameenda wapi?
Amekaa huko mapera. Lakini after break, saa ile niseme ni Kiswahili ama English inaingia, unampata kwa class. Atakuja anaingia huko nyuma kwa chiel. Shaingia kwa fence, ako kwa class.
Unajua mimi venye hii mambo yangu ya primary. Let me just say, sasa hii mimi ni mtu mkubwa. Nilikuwa nakojoa kwa kitanda. Nilikuwa nakojoa kwa kitanda. So I used to have neighbors. So tulikuwa tumeweka kitu kingine hapo, tulikuwa tunasema "Uu!" Tukishafanya tu, ukisikia tu "Uu," wanapita. Sasa wewe pia unatoka unaenda, you go together. So you know, mi ilikuwa inanisoundia kama dream. Sasa hiyo nimekojoa.
Oh, umeamka asubuhi umejipata kama umekojoa. Umejikojolea.
Nimekojoa. Unajua hiyo that's class 4. Nimejikojolea. So I used to just una nini, unachukua salad unafanya fanya hivi, unavaa suruali, shati unavaa kama unakimbia. Na kulikuwa na kitu inaitwa namba, we used to call it namba. So namba, they were ringing that bell ndio they take roll calls of morning.
Najua hiyo kuhesabu watu unapata wewe number 1, number 2, number 3, kisha hapo jua nyinyi mmelate kama hujapata namba. So utapata prefect ako na namba, watu walikuwa namba 45. Ulikuwa namba ngapi?
Ulikuwa namba ngapi? Jioni ni kiboko. Sasa unajua mimi nilikuwa nakimbia bwana, haikuwa mbali sana na shule. We used to have something like not more than 1 kilometer.
So I used to run. Tuna shule yetu ilikuwa imefensiwa na yoga konga. Hiyo konga. Unaingia hivi kidogo kidogo nimeshafika kwa assembly. Saa zingine unafika kama watu wana disperse. So you know you have to beg this timekeeper akupatie namba. But it was a very very rough thing.
Yes.
Ukuwa na nickname?
Nickname ilikuwa na nickname mingi sana. Ya kwanza ilikuwanga ni nilikuwa naitwa Oyudogelando.
Oyudogelando.
Yes, Oyudogelando, you know the centipede.
Centipede, I know.
Yes, the one that has got a red lip.
Okay.
Yes, I used to have a red lip when I was growing. Yeah, so my grandmother used to call me Oyudogelando. Then my grandfather used to call me Atus Kanyambes. I really hated that name. I don't know why, but I just didn't like that name. He used to say he was like always Atus Kanyambes. Atus Kanyambes. So everyone, if you call me that name, nilikuwa nakuwa tu mkali kabisa. Sikuwa naipenda. Yes, so as I went on growing up, I had a half coat. I used to put on a half coat. Someone had given to me. So people used to call me the British because I always look like a British nini person. I really loved it. So I kept on putting on. So people call me the British. Ja British, ja Britain, ja Koloni. Yes, so I also had that. So till I grew up now that when I became big, I got the name Onjiri.
Onjiri.
Yeah, so Onjiri now is the last nickname that just became for work. Also. And this one I was given by Jalas mwenyewe.
Oh, Jalas gave this name of Onjiri.
Yes. Mheshimiwa mwenyewe tulikuwa tunafanya show fulani hapo ya Kijaluo. So kwa hii show Uthulu Thulu ndo alikuwa anaifanya actually. Uthulu Thulu na Jombuta. So Uthulu Thulu akaniambia kuja watch rehearsal yetu. That was the first time Jalango was producing a Luo show. Yeah. So as we were there, we were rehearsing, we were rehearsing. I started exchanging out. Ai, na hapo mtu akisema hivi Jalas took an interest akaniambia, hebu jaribu hizo lines wewe najo. So we tried saying them with the Jombuta, with the Jombuta. And then he told Uthulu Thulu, now you are going to understand that part. Yeah, let them do it, the two of them. So now he was like, now will we call you? I said Otiato. He said, no, no, no. That name has been used a lot. Not Otiato. Then Ajombuta said, how about Onjiri? Then Jalas said, from today you are called Onjiri. You understand? Yeah, that's how the name Onjiri came. So I've had various, various nicknames. Yes.
So what was your first name in this acting? Kidogo kidogo?
No, I used to use because basically at that particular moment, I was not that, I was doing set books mostly. So it depended on the character I was doing. Like in Merchant of Venice, I did Antonio. Kifo Kisimani, I did Batu, I did Zigu. So at that particular moment, it depended in the role that I was doing. I didn't have a name that stuck. So this one, after Jalango giving it to me, when I got into Papa Shirandula, after Kina Jalango left, they called me Onjiri Kamkunji. Yeah, so they still stuck to the name that I was using in the Luo place. So it just went from Onjiri, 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 and that's how the name stuck. Yes.
Onjiri, wanaita baiskeli ya kwanza kufundisha wewe kwa baiskeli. Ulikuwa na agweng, wacha tuite hivyo agweng.
Kwanza umekuja hapo kwa baiskeli kwanza ndio umenifurahisha. Kuendesha baiskeli? You know, nikiingia shule, walimu walikuwa tu, nilikuwa tunapenda, basically I think I was the youngest head boy. Nilichaguliwa head boy nikiwa class 6. Yeah. Kumbe unaona nilikuwa nimejifundisha tu bike kidogo, sikuwa najua kuendesha baiskeli vizuri. Alafu shule yetu ilikuwa sinogo iko kwa got.
Got.
Iko mahali kwa hill hivi.
Sasa slope.
Shule iko juu ni slope. So mwalimu anataka kupeleka barua Rabango. Rabango is another school on the other side. And the trusted person ni mimi. Unajua mundo kitambo ndo mwalimu akutrust na baiskeli yake akupatie, shika hii baiskeli yangu enda nayo. Haikukuwa rahisi. Mr. Oguoka akaniita kwa class, akakuja akaniita, kuja, nataka uchukue hii barua upeleke wapi? Rabango. Unajua kuendesha baiskeli? Nikasema najua kuendesha baiskeli.
Na hujui kabisa?
Sijui, nisha diedo diedo kidogo, ile tu nishajifunza.
Ile ya kufanya na Inaitwa
Hiyo ilikuwa ni hiyo, bwana, hiyo ni ngumu. Nishajifunza ile ulikuwa unashikilia, unaachilia, unaenda kidogo, mtu anakushikilia tena. My friend, nikakubali. Nikapanda baiskeli ya Mr. Oguoka. Tukatoka juu. Shwii! Unajua hata brake imenishinda kushika, sijui brake inafaa kushikiwa wapi. Saa hizo naomba tu Mungu nisianguke mbele ya watu. Tulienda, nikapiga kona shwa. Kupiga kona ndo sasa nimeingia kwa mteremko ingine. Unajua brake ilikuwa inanishikia wapi? Ndani ya mto.
Ndani ya mto.
Ogweyo.
Na hiyo saa hiyo mwalimu anakuangalia.
Hata nimepiga, unajua venye nilipita tu shule hivi nikapiga ile kona. Nikapiga ingine. Nimeshindwa kushika brake. Mwalimu anafikiria nilipiga, lakini nilipiga hiyo kona na speed, hata watu walikuwa shule walishindwa. Nyinyi kanyao. My friend, brake ilinisikia ndani ya mto huko na baiskeli.
Uniform. Na uniform.
Na Uniform. Na barua yote.
Ulifikisha barua.
Nafikisha kitu iko na maji.
Really personal. So After hiyo jua tu, aya, hebu niambie ulirudi aje ukaambia mwalimu?
Nafikisha kitu iko na maji aje? We. Nikachukua si niliamuka tu kutoka hapo kwa river, nikachukua baiskeli nikaanza kuisukuma. Nikirudi shule mwalimu aliniona hivi, mazee, nimefanya maji kutoka juu mpaka chini. Anza barua iko wapi? Mwambie baki kwa maji. Baiskeli?
Eh.
Achana nayo.
Hakukuchapa?
Ah, hakunichapa. Juu kwanza mimi mwenyewe natetemeka, nimetoka ndani ya maji. Ushaanguka kwa maji na baiskeli. Hizi magoti zimeumia huku na huku. Kutoka hapo sasa nianza kuamua naacha sasa nijifunze baiskeli vizuri. Niliona siku mrefu. Sijawahi sahau. Nimeona umeuliza kitu kuhusu Agweng. In fact hata kwanza umeuliza story at the right time. In fact leo nimeona sister yangu mdogo ameandika story nyingine ilifanyika tukiwa kwa Gweng. Tulikuwa mimi na brother yangu tunalala kwa shosho yangu, mimi, brother yangu, sister yangu. So sister yangu alilala kwa kitanda, sisi brother yangu na kazi zetu tulikuwa tunalala chini kwa para hapo kwa mat. So tulikuwa tunatokanga usiku tunaenda kwa disco matanga.
Disco matanga.
Yes.
Tell me something about this. Okay. Maliza hii ya Gweng kwanza ndio turudi kwa disco matanga.
Si ndio nakuletea from this. Unaona? So tulikuwa tunatoka tunaenda kwa disco matanga usiku. So kuna hii siku tulitoka, yeye alikuwa anajuanga, yeye alikuwa anaamkanga, anaamka asubuhi, yeye alikuwa akishalala ameshalala. So tumetoka tumeenda disco matanga. Father hakuwa anajuanga hii story. Sasa kuna siku ameamka akajipata peke yake, anaangalia chini haoni watu. Anasikia tu kupiga bu bu bu. Kumbe ni kondoo. Kondoo ingine imechodoa ikakuja ikaingia kwa nyumba. Tulikuwa tumeacha mlango vibaya. Sasa yeye akiamka ameona kondoo, akapiga nduru. My friend amejipata peke yake hapa kwa hii nyumba. Anashindwa watu walienda wapi.
Umeweka nini? Ulikuwa tunaweka nini? Vibuyu. Alafu unafunika vizuri ndio akipita ajue uko unalala.
Bas. Sisi hata tulikuwa tunaweka, tulikuwa tunajua hakuna mtu ataamka. Tulikuwa tunajua tutarudi by the time asubuhi inafika tutakuwa tusharudi. My friend, kondoo ikaingia hapa, sister yangu akaamka. Akapiga nduru. Father akaamka, akakuja akapata hatuko. Tulikuwa tumezoea tunakuja, tunafungua gate pole pole, tunaingia, tunafunga gate, tunaenda kulala. Tulikuja tukapata sister yangu alichukuliwa akawekwa huko ndani akalala, mlango tunalala ikafungwa kifuli. Tumerudi saa 10 tunapata kifuli kwa mlango.
Na unajua mlango za kitambo ukifungua hivi inafanya krrrr.
Ile sasa huwezi fungua, iko na kifuli nje, kifuli pa.
Kuna kifuli.
Inamaanisha lazima muende muamshe father. Hapo tu atawapata hapo nje akitoka. So tukajifanya acha akikuja atupate, tujifanye ni kama tusharudi. Ndio tumeamka saa hii. Ile viboko tulipata hiyo siku.
Hapo tu kwa mlango usiku.
My friend, Disco matanga.
Disco matanga.
Sasa hapo ndo tulikuwa tunakutananga na mastori za hao maabebu, kakienyeji wa Agweng. Hiyo pia niko na story. Kuna siku nimepatana, nilikuwa na kaagweng fulani hapa. Sasa nimeenda kumtembelea. Unajua kuna kitu mbaya kama unaenda kwa kina Agweng, kwa jikoni yao, usingizi ikatupita sisi wote. Mtu ananoki mlango ni mama yake. Ameamka asubuhi anataka kuja kurua nyoka. Na niko hapa ndani. Na niko hapa ndani. Do you know nilibanu ndani ya paa? Mtu asije kuambia lala hapa kwa hii mat, alafu akanifanya hivi, akaniroll na mat, akanichukua akaniweka kwa ukuta. Nilikaa ndani ya mat mpaka mama yake akaingia na akapika uji na akamaliza kupika uji, niko tu ndani ya mat. Ile kitu ina joto na moshi. Sitawahi sahau hiyo siku mpaka wa leo. Karibu nikufe ndani ya mat bwana.
Au ulikuwa unapumua aje?
Unapumua hivi na sina kwambia watu wako wameshikana hivi.
Hizo ndio zitu tunafaa kuandika kwa The Day I Will Never Forget kwa composition. Yes.
Sasa haukupatikana kabisa.
Ah, sikupatikana.
Na hebu niambie, alikuwa tu huyo mmoja ama kuna wengine pia ulikuwa unabana bana unapatikana nayo ukienda kuleta ng'ombe?
Sasa unajua tu hizi maongora za kawaida tu za kwenda zile unarusha mawe juu ya mabati, msichana anatokea. Hizo nazo zilikuwa kwa wingi.
Mlifanya
Ah, obvious. Kwani nani aligrow ushago akakosa kuenda vitu kama hizo?
huku andikwa jina kwa nini sisal leaves?
Hizo sasa zilikuwanga zile love za shule. Unapata nani ni girlfriend ya nani?
Ya mwalimu Mr. Nyango.
Ya Mr. Nyango. Kuita ni NOC Mr.
NCF Mr. Nyango.
Nyango. Hizo zilikuwa kabisa.
Okay.
Yes.
So najua maisha ya utotoni ni mingi sana. Kuna hii ya kuenda kupiga mbizi kwa ora, unasahau ng'ombe inakula mahindi ya mtu, eh?
Hiyo ndo sasa ilikuwanga problem nyingine. Hii watu mnakuja mmepeleka ng'ombe, unajua ile ikifikanga midday mnapeleka ng'ombe kwenda kukunywa maji. Sasa mmechukua ng'ombe zote mmezipeleka pale, alafu nyinyi pia mkaingia kuswim. Mkasahau ng'ombe zikishakunywa zikapita zikaenda ile ng'ambo ingine. Nakwambia kuna siku ng'ombe zilienda ile ng'ambo ingine zikaingia kwa mahindi ya mtu.
Mahindi ya
Shamba mzima. Mahindi sasa ziko 2 months. Ziko karibu kuanza kutoa zile osimbo.
Osimbo tunaitwa yange.
Hiyo ndio siku ingine tena pia tulipigwa. Tulitandikwa tandu tandu. Mimi nakwambia tulitandikwa kama ile ndarama, ile ngoma inapigangwa hivi. Hey, we were beaten bwana. We were beaten. Don't start.
Too bad bwana. Hey, sasa ng'ombe ikashakula tu hivi nyote. Sasa ndio that's hiyo nguvu ya kwenda kutoa ng'ombe na unapata mwenye shamba pia hapo tu hapo.
Unatoa ng'ombe wapi? Ama ni mwenye shamba ndiye amesha kuja na panga na ng'ombe zenyu ameshazishikilia zote zimefungwa. Nyi bado mnaswim. Anasema kila mtu atoke hapo akijua mnanilipa mahindi. Kama unajua ng'ombe yenu iko kwa ile shamba yangu pale, tafadhali kimbia ambia msasi akujie ng'ombe yake. Unaenda kwa msasi kwanza. Unajua wazazi wa kitambo hawakuanga ni mchezo. Ilikuwa unaweza kupigwa na kitu yoyote. Umefika unasema, mama, unajua ng'ombe zimeingia kwa shamba
Unaweza kufake.
si una fake, lazima useme kwa sababu ng'ombe ziko huko zimebaki huko.
Unaweza kufake kitu ilifanyika ng'ombe ikaingia kwa
Kwa tu tuko hapo tu, mimi naoga tu, nimejipiga kichwa sabuni. Kabla umalize kusema ulishapigwa na fududu.
Huduma ile ya kufanya.
Ya kupuliza moto hiyo chuma isha kugonga kwa pu. Bado kwa wewe kwa vipo ngado kendo. Hey, haikukuwa rahisi growing up my friend.
Haikukuwa rahisi.
Juzi na tulikuwa tunapigwa, acha na watoto wa sasa ukigusa mtoto wa mtu unapelekwa kotini, unapelekwa kwa chief. Kitambo ilikuwa ni kifo, ni vita, ukianzisha kupigwa unatandikwa mpaka unafungwa kwa mti hivi.
That is Rangwe.
Yes.
That is Rangwe in Homa Bay.
Yes.
Okay. So let me ask you this question. Unajua hii kila mtu amepitia. Yeye mamako anakuambia Onjiri, enda kwa kina nani wakupatie mogo motiel, nitawarudishia tukisa ginene.
Nilikuwa nachukia hiyo kitu. Hiyo kutumwa atienda kone anipori kono por na pora bodwa kone karigo ndamrudishia
Nikisiaga.
Nikisiaga, niweke tu unga kidogo nikisiaga nitamrudishia. Nilikuwa nachukianga hiyo kitu. Saa hizo umetumwa na saa zingine msichana amekuja hapo kwa hiyo boma ni mgeni. Kila mtu anamkatia kwa area mzima. Sasa unajua umeingia hivi na sahani na nini na amekaa hapo. Na siku nilienda nikadanganya mama yangu sijampata. Uko joja? Ah, yuko. Kwa sababu saa hizo kuna msichana alikuwa amekuja hapo kwa area alikuwa anaitwa Beryl. Msichana alikuwa mrembo.
Alitoka wapi?
Alikuwa ametoka Kadem.
Ukitumwa kama ulikuwa umeparara, unakimbia unapiga kona, unaenda kwa mtoni kwanza.
Yes.
Unajinawa mguu ndio unarudi unavaa nguo mzuri.
Yes. Sasa ametoka Makalda huko, nakuja napata nimekuja na sahani. Nimekuja nimebeba na juala, zile juala za kitambo za black. Nimeingia hivi, nikamuona enda hapo kwa jikoni. Bwana ngoto. Namwambia, ah, Bionge. Nikarudi.
Unarudi haujapata
Na nikamwambia madhe sijampata, lakini
sasa muende mlale njaa, mkae njaa na crush amekuona.
siwezi omba hivyo unga. Alafu unajua kitambo by the way, kusema kweli watu walikuwa wanapitia. Unajua kitambo watu walikuwa wanatumana mpaka madhe anakutuma.
Enda kwa kina nani?
Chumvi.
Madhe anakutuma. Enda kwa kina nani pale juu, mwambie kama mama yake amepika kitu kuna supu. Aniwekee tu supu kidogo, nipatie mtoto.
Nikuje nipatie mtoto.
Nipatie mtoto at least. Kwa sababu mboga sasa umeshakula mboga back to back for like a whole month. At least ndo mtoto asikie tu nini ya supu. Watu walikuwa wanapitianga mengi sana. Sasa nilikuwa nachukia kitu kama ya tumetumwa ende uombe supu.
Unaweza jifanya hata wewe ni mgonjwa kabisa.
Saa zingine mtu pia anakuwekea pia ni roho mbaya. Anashindwa sasa nyinyi pia mmeshinda mkiomba supu last week pia mlikuja muomba supu tena sasa kwani sisi ndio tumebaki tunapikianga supu. Nyinyi pia mfanye kazi na nguvu ndio mpike supu.
Hiyo saa ni omena, hata si kitu kingine, ni omena iko na supu.
Si ni omena ndio unapigwa hiyo kelele.
Hii umepika mboga na kuon bel. Hujakula kuon bel wewe?
Nikose kula kuon bel aje.
Ugali ya mtama.
Unajua ukikulanga hiyo kuon bel kuenda kwa choo hapo nao sasa kukula ni tamu lakini sasa utaenda kwa choo.
Uko nakula na bo.
Hapo ndo lazima utajua kwanza unasema ati kuon bel napo. Haiko inaenda. Ama hiyo kuon bel ikuje na sukuma. Alafu hata sukuma imepikwa ushago, sukuma ya ushago ni ngumu, si kama sukuma ya Nairobi. Sijui kwa nini inakuwa na difference.
Sijui.
Sukuma ya ushago inakuwa tu na difference. Yaani ni ngumu, unakula unasikia ni unakula cardboard. Alafu sasa hizo umepatiwa hiyo, na umepatiwa na kuon bel.
Na kuon bel.
Alafu kuon bel ilikuwa imepikwa imepoa poa kidogo. Mpaka hapa juu imesha kuwa ngumu.
Ngumu.
Sinakwambia ugali peke yake inakaa kokoto. Ai, maisha tukiwa dogo, maisha iko rahisi my friend. Maisha ilikuwa ngumu.
Sasa umetumwa unga ukaleta ya mahindi.
Yes. Yes.
Nyinyi mkisiaga mnarudisha ya bel.
Wow, hivi ulikuwa unarudishangwa nayo. Enda waambie mama yako mimi sikumpatia nini. Ama hata umeenda kusiaga uko na unga ya mahindi na mtu ako mbele yako ako na bel au mfuati.
Unarudi nyuma unapata mtu ya oduma.
Ama wewe ndio uko na bel. Kila mtu anataka kukaa mbele yako. Mimi siingii mtu ako na bel, siingii. Unless kuna mtu ako na bel nyuma yako ndio sasa mtakuwa mnatembea na yeye. Kama uko na bel, tuko na bel. Watu wanakupea hata mtu wa mashine anakuvukisha, anavukisha mtu wa mahindi. Ya bel in we monde. In we monde, wewe utafuta mtu anakuja kusiaga unga ya uji.
Alafu hiyo saa umeenda kusiaga, inapata hujapewa hata shilingi. Mama anakuambia aende uambie mtu ya machine tutapatia pesa kesho.
Hey, wewe nao sasa umezidisha shida. Yaani ulikuwa unaenda pia mpaka bila pesa.
Tulikuwa tunaenda bila pesa, mpatie tu hii, tutamwambia 30 bob tutaleta kesho kutwa, kesho ingine inafuata huko. Sasa mtu ya mashine anaanza kupigia kelele. Na umejua uko na klasi yako kwa mashine.
Unajua kwa mtu ulikuwa unatoka kama machine, ukitoka kusiaga kila mtu anajua tu umetoka kusiaga. Wewe ni white kwa nywele uko white kwa uso.
Unakuja ukikula sangla, unajua sangla?
Sangla tano.
Sangla ni hii mimea inakaa millet millet hivi.
Oh, kale ka ugali ka nini kalikuwa na mandazi ilikuwa Si ni mandazi ya unga ya ugali.
Sio ugali, si ugali. Sangla ni mimea tu wale ni gini gi dholuo Onjiri. En yien mo manitie bungu winy nohere to tindo to weri gi nyabende.
Oh, nimejua sangla.
Nomit kama.
Nimejua sangla.
Sangla.
Nimejua.
Unakuja ukikula olemo, mapera.
Nimejua. Nimejua. Sisi tulikuwa tunabaki na hiyo time tulikuwa tunanunuanga hizo mandazi zimetengenezwa na unga ya wimbi.
Unga ya wimbi.
Yes. Hiyo ni mandazi hakuna kuon.
Hakuna kuon. Ero.
Hii hakuna kuon. Kwa tunainuanga moja peni. So ukiwa na bob uko na 10.
Bob kuna 10. Shilingi moja.
Yes, one shilling ni 10. Hakuna kuon. Yeah, tulikuwa tunakula hii hakuna kuon vibaya sana.
Our childhood was very awesome. Onjiri, wacha nikuulize. Kwa kijiji yenu hakuwa na mtu ako na TV?
Black and white. Hapo ndo tulikuwa tunaona kila kitu. Alikuwa anaitwa Member Akero. Yeye ndo alisimamanga wakati mwingine MP, yeye ndo peke yake kulikuwa na TV hapo.
Kwake.
Tulikuwa tunaenda tunapiga line hapo, my friend. Kila mtu uone wrestling WWE siku hizo ndo tulikuwa na kina Hulk Hogan, Shawn Michael, Bret Hart, Hitman. Eh? Haungekosa my friend. Hizo ni lazima tungewatch, hizo ndio sio lazima tungeenda pale. Umejiweka hivi kwa dirisha, lakini pia ukirudi nyumbani late ni vita.
Vita.
Ulikuwa kwa nani? Nwaneno gine kakero. Udhi na kuno. Sani nyathino beni somo beni timo homework. Ni vita.
Vita.
Lakini hiyo TV ilisaidia. Hapo ndio watu walikuwa wanaona mpaka World Cup.
Hiyo black and white.
Kwa hiyo black and white.
Na ilikuwa ile yenye iko na tumbo.
Alafu sasa ikakuja ikaletwa kitu ingine, unanunua hiyo screen ndio ikuwe colored, unanunua screen yake inakuja inaplastiwa hapo mbele. Inawekwa hapo mbele. Nakumbuka kuna siku pia baba, tukishaendelea, baba yangu akanunua Great Wall yake.
Ah, okay.
Akakuja akanunua hiyo kitu ya colored akaiweka. Siku moja nikienda kufagia. Kwa bahati mbaya TV ikaanguka. Hiyo part ya colored hiyo ilikuwa inawekwa ikapasuka. Nilitandikwa. Binge bech gidi. Tumerudi kuona tena TV kwa black and white na father alikuwa ameshanunua hiyo panel ya kuweka TV kweli. Nilitandikwa. Ni huko yote baba.
Onjiri, Christmas.
Yes.
Unajua sisi tulikuwa tunakula chapati mara moja kwa mwaka ama mchele mara moja kwa mwaka.
Unajua Christmas ilikuwa inaishanga hivi, unaweza kufikiria Christmas next. Umeshaiwekea budget juu lazima ukuwe na nguo za Christmas. Una understand? Lazima hizi nguo za Christmas ndo bado ndo za Happy New Year. Hizi nimewachananga na one month na one week. So tulikuwa unapiga makaa kutoka Januari.
Makaa.
Hiyo ndio kitu tulikuwa tunafanya. Unapiga makaa, unauza, ununue longi, ununue sati, mpaka boxer. Unanunua boxer ya Christmas na umeinunua mwezi wa 8 lakini itavaliwa December 24, 25th. Alafu sasa utafute ka pocket money ya hiyo siku. Pocket money tulikuwa tunakaa nayo sana sana, uko na 30 bob.
Okay.
Pocket money uko na
Utanunua nayo ice cream na balloon.
Ice cream unatoa wapi hizo siku ushago?
Ai.
Ushaona hata fridge unasema story ya ice cream hapo.
Onjiri.
Ice cream utoe wapi? Ice cream.
Oh, okay.
Hizo enzi ice cream unatoa wapi?
Haikuwa.
Hiyo ni ya kununua Treetop. Ilikuwa inakaa soda inaitwa Treetop. Na hiyo 30 bob na mandazi ya Otombo. Ya 5 5 mandazi watu sana sana hivi.
Hiyo wakati umevaa ngulu ile black.
Umepiga look my friend. Fubu. Ama Tokyo, tulikuwa na look inaitwa Tokyo.
Ilikuwa inakaa ile yenye ilikuwa na bell bottom mama.
Tokyo ilikuwa ni long nyingine very decent kama tu hii hapa. Lakini sasa ilikuwa inatengenezwa na kampuni inaitwa Tokyo. Ama ukuwa umevaa Fubu. Unajua Fubu hiyo time ndio ilikuwa Fubu, ilikuwa ni long ya jeans. Ile baggy. Bas. Ha? Na umefunga bandana hivi wewe ni yoyo.
Eh?
Yes.
Sasa kwani hamkuwa mnaenda kwa center nini?
Sasa kwani ni wapi umeenda kununua hiyo soda? Si ni kwa center.
Oh, okay, si ndio nani? Oh, hiyo wakati haukuwa na ice cream.
Ice cream unatoa wapi? Kitambo unatoa wapi ice cream?
Karibu ndalo mage.
Ah bwana, wan chon bwana ndalo kwa nionge ice cream bwana. Ice cream obiro nyocha kai. Ice cream mane ni TV.
Hiyo wakati mama anapika ile chapati utoki kwa jikoni.
Yes.
Huku tu hapa, huu gweno kabiro tigwe gweno mlego tu.
Mas. Na sijui kwa nini kitambo chapati ilikuwa tamu.
By the way, hata soda ilikuwa tamu kabisa.
Ai. Ilikuwa ni kitu kingine hujaionja. Kwanza kama mama yako anapika chapati, kichwa chako hata haifanyi kazi. Ukijua leo tunapika chapati kila mtu kwa boma, unaona tu kila mtu anataka tu kurudi home. Mnapiga tu raundi tu hapo karibu na home. Sijui chapati ya kitambo ilikuwa ni different na hii ama ni siku hizi venye chapati zimekuwa mingi.
Unaenda unaambia mtoto ya jirani, "Wan kawuono watedo chapati." Kik ubi dalawa. Hiyo chapati ilikuwa inapigwa na hii chupa ya soda.
Yes.
Ilikuwa inapigwa
Hiyo ndio ilikuwa roller. Ilikuwa na roller inakuwa round. Yes.
Na supu ya nini? Chapati goganda ama supu ya kuku.
Ama chapati Golayo, dengu.
Dengu ama kuku.
Ama kuku.
Hey. Nini imefanyikia hata kuku sasa si tamu?
Alafu kitambo watu walikuwa wanaekanga watu wanakula wote pamoja. Unapata watoto wote wamewekwa hapa, ugali inakuja inaangushwa hapo katikati pap. Nakwambia ile kukula ya kitambo. Usipokula shauri yako, unaona unakula na unalia. Kwa sababu ile speed watu wanaenda nayo, chakula ni moto imetoka kwa jiko saa hiyo saa hiyo.
Hiyo sahani omena.
Umewekewa hivi kidogo kwa sahani yako, ugali ndio ile pale. Mko watu kama 20, kila mtu mkono yake inaenda kwa hiyo ugali.
Alikuwa na mwonyo ngeli.
Si nakwambia haraka yako bahati yako. Unapata umeenda hivi, ukirudi walishamaliza ugali, mpaka unaanza kulia. Unashindwa sasa hiyo omena yangu nitakula na nini? Sasa umetoka Nairobi huku umezoea stori za ushago. Hao wamezoea mtu anakula ni kama papa papa papa. Ai!
Ushago tuliona maisha lakini.
Ushago tuliona maisha. Na unajua hiyo wakati ya Christmas, unakula Christmas, Happy New Year, tarehe 2 ni shule. Hujafanya assignment, bado huna vitabu, bado huna.
Unamaliza kucelebrate kwa umeingia kwa shida ya shule. Direct. Sijui hazikuwa zinasikana aje. Kwa pale tu umemaliza tu hivi ndio hizo zimeingiana.
Unafika tu shule hivi, exam. Kijana hajasoma nyumbani. Hakuna kitu kingine una regret sahi, hata sahi una regret kufanya sana ukiwa mdogo?
Kama aje, kuregret aje?
Una regret ya macha tino duoka doka ti, yani ile embarrass umejua samoro unaweza patikana kama unakatia msichana na baba, vitu kama hizi umepigwa, ama saa zingine umepigwa kwa makosa ya mtu, vitu kama hizi.
Mimi nilishikwa kwa shamba ya miwa, hiyo ndio kitu moja nakumbuka embarrassing. Na watu wa miwa wa kitambo walikuwanga wakali. Yaani mtu anaweza kuua juu ya miwa. Ndugu yangu amenidanganya tukaenda kwa shamba ya miwa. Kuenda kuvunja tu miwa hivi hata sijavunja. Wakasikia wakaepa wakaniwacha. Ule mtu akanishika, ananitembeza kwa estate akinirudisha kwetu. Akiambia kila mtu venye mimi ni mwizi wa miwa. Sitawahi sahau hiyo kitu. Mpaka Monday kwa assembly watu wanakuita mwizi wa miwa. Siwezi sahau hiyo siku.
Miwa, maembe, machungwa, njugu.
Yes. Kwanza mtu akupate kwa maembe yake.
Hey. Yenye haijaiva.
We! Sisi mpaka shule unajua tu mlikuwa ile ati time sasa mnapokea mwalimu njugu. So unajua alikuwa anamaliza, mkimaliza mnapatiwa maji, kila mtu afanya bu, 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 uteme chini. Ikipatikana na particles za njugu, utajua hujui.
Na si labda umechukua kwenu, kwani mtu mmoja alikuwa
Ni saa 9 watu wametoka class, hakuna mtu ameshaenda home, mnaenda kwa mwalimu direct kwenda kupokea njugu.
Tek baba.
Otek.
Tek mang'eny. So Mr. Onjiri, thank you so much for coming over for this my show.
Asante.
And let me take this opportunity. Okay, tell my fans one thing.
Thank you so much, WUOD ADHIS, first for having me. Asanteni sana. Kitu tunaweza sema ni kwamba mnaweza nifuata kwa channel zangu zote, Onjiri Comedian Facebook, Onjiri Comedian TikTok. Yes.
Na wasisahau Kusubscribe.
YouTube. Yes, na mna subscribe YouTube, Instagram, all socials.
All
Tafuta tu Onjiri Comedian. Thank you so much, WUOD ADHIS. Umenikumbusha mbali, umenifanya nimekumbuka vitu za kitambo sana. Asante sana.
Na wasisahau kusubscribe to WUOD ADHIS TV show.
Yes, thank you so much.
Yes, so my guys, yes.
Subscribe to WUOD ADHIS TV show.
Yes, subscribe. Thank you, my guys. Let's catch up in the next episode, episode 2.